Kenya. We serve off with some volleyball, and Kenya Ports Authority men's volleyball team is seeking to better last year's performance at this year's edition of the African Club Championships. KPA already in camp in preparation for the games to be held in Tunisia.
Close to 1 year, Kenya Ports Authority volleyball team has been training for the Africa Men's Club Championship. The annual African event has been dominated by teams from the north for decades. KPA, who came close only to be eliminated in the quarterfinals in 2022 by Cameroon's Port Douala, are ready to rumble again.
Season mbili ambazo zimepita tumeweza kuwa kule Tunisia mara mbili. Tunajua jambo ambalo linafanyika kule, tunajua mechi ambazo zinachezwa pande hiyo, na tumekuwa na experience ambayo inaweza kutusaidia na kutuandaa vizuri ili tutakapokuwa tunaelekea kule tumeweza kujiandaa vizuri na tukaweza kusonga kwa ile position ambayo tulikuwa, ambayo ni position ya namba 5, tukaweza kusonga ili hata tuwe position namba 2 ama 1.
With the new signings and blending experience, the Dockers are not just taking part, but to challenge for the title.
Hivi sasa nataka kusema ya kwamba ni wachezaji wawili ambao tuliongeza kwa timu. Wale wengine wamekuweko kutoka zamani na wale wamekuja wameingiana haraka sana na hao wachezaji wazee wale wa zamani, na mazoezi kwa sababu imeanza sasa, tunataka tuone kwamba mahali tulifikia mwaka jana namba 5 tunaweza songesha. Niko na imani kama mkufunzi wa KPA kwamba wakati huu tunaweza kusonga kuanzia namba 4 labda namba 3 tukaingia kwa goalman, kwa medal bracket.
After losing to Port Douala, reception proved costly for KPA, but head coach Sami Mulinge is convinced it won't happen again.
Kuna great improvement upande wa right attacker na vile vile reception yetu tunataka tuimarishe na tuweze kuweka service zile kalikali za kuzuia opponent asicheze kwa system. Hizo ni moja wapo zile vitu tunataka kwenda kurekebisha, lakini sana sana tunataka tuwe na attacking system yetu ikue iko na nguvu kamili.
The last time a Kenyan team came close to winning the title was in 2011 when Kenya Prisons finished second. With the right support from the Kenya Ports Authority, anything is possible for KPA.
Yetu ya KPA iko na uwanja wake kule Makande ambaye inatupa nafasi nzuri na kutupa time ambaye tunaweza kujiunga kama wachezaji tukaweza kufanya mazoezi tukiwa pamoja, na pia ni facility ambaye matimu nyingi ambazo ziko nchi hazina. So tukiungana pamoja, wale wachezaji wazoefu wa kitambo na wao ambao wanachipuka wachezaji wa saa hii, tunaweza kufanya mazoezi pamoja ili tukaweze kuandaa katika mechi zote ambazo tunacheza za ligi na pia mechi ambazo zinazokuwa zinaandaliwa kule nje.
Kenya Ports Authority volleyball team is set for a 3 weeks camp in Makande, Mombasa, before they fly out to Kelibia for the championship.
We as KPA team, we don't train together most of the time. And being that we are going to train for around 2 weeks, it's going to really impact in our match because we normally come for the games when we are not really prepared. And this time round, when we train for 2 weeks, it will really boost the morale of the team, being together for such a long time. So we know that the training is really going to help us.
Kenya is seeking redemption at the Men's Club Championship set for Kelibia in Tunis as from May 2023. Jeff Mugire, KTN News, Nairobi.
Now let's get to the